Imani ikikosekana yatatokea mambo baadhi, nitataja mawili nimekutana nayo. Mtu mmoja nilisafiri naye mimi, simtaji jina, anatokea Chalinze, anatoka Chalinze, jina sitaji, na muhifadhi ili na Allah anihifadhi mimi. Tumekwenda zetu Makka, imefika siku ya kwenda Mina mwezi 8, yaumu tarwiya. Tumekwenda zetu Makka, Mina, siku ya pili Arafa, siku ya tatu tumekuja zetu hapa Mina, Jamarati na maisha ya Mina. Tunafahamu sote na najua mtaambiwa hapa kwamba maisha ya Mina ni wajibu min wajibati alhajj, almabitu layali Mina, lazima kukaa Mina ama siku tatu au mbili. Ndio Mola alivyosema, faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man taakhara liman ittaqa. Kwa hiyo kuna kukaa Mina siku tatu. Sasa kuna mtindo kwenye taasisi yangu siupendi, nasema mimi mashekhe wapo na lazima muwasikilize. Siku ya mwezi 10 mfungo 3, ile siku ya Idi, ile siku kwa ilmu ya hija ina majina mengi kidogo, inaitwa yaumul Eid, inaitwa yaumul Hajj al-Akbar, sio? Inaitwa yaumun Nahari, kwa sababu siku hiyo kuna matendo ya hija yanafanyika mengi kuliko siku nyingine yoyote. Hija matendo mengi ni siku ya mwezi 10. Kuna kwenda jamarati, kuna kunyoa nywele, kuna kuchinja, kuna tahallul al-awwal siku hii, na kuna tawafu al-ifadha. Kuna watu baada ya kutoka jamarati hawarudi Makka, hawarudi huku Mina, wanakwenda moja kwa moja Makka kwa ajili ya tawafu al-ifadha. Sio, mnanielewa? Hili jambo huwa sipendezwi nalo, na imezidi kuwa sipendezwi nalo kwa sababu nimewahi kulifanya na nikaona madhara yake. Ayuha al-akhi, kutoka ukumbuke umetoka Muzdalifa asubuhi siku hiyo, umekwenda zako Mina, umepita umekwenda Jamarati kwa mguu na sio karibu kidogo. Halafu kuna kutoka hapa Mina kuifuata Maka kwa ajili ya tawafu ifadha, kasafari kazuri, na ukibahatika hizo zikawa ni zama za joto kali, panakuwa patamu kidogo. Sasa pana watu huingia kwenye uzito kama huo. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha ametuambia, ma khuyira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baina amrayni illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithma. Mtume hajawahi kuchagulishwa mambo mawili akaambiwa chagua hili au hili. Bwana Mtume alikuwa anachagua jepesi, bora tu lisiwe dhambi. Akili sawa ya kibinadamu, kukiwa na uzito na uwepesi, unachagua nini? Kuchagua uzito sio akili sahihi, sio sawa kuchagua uzito. Na hii dini Allah kasema, ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min haraj wa aidan yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Kusema kweli, mwezi 10 kutoka Muzdalifa kupita Mina kwenda mpaka Jamarati kuunganisha Makka, na inabidi urudi Mina sababu lazima ulale Mina, ni wajibu. Safari ni kubwa. Kuna watu huchunika miguu humu wakatembea kama bata ndo akuchinjwa kidogo hivyo, mtihani. Lakini tatizo sasa, pana wenyeji wanaweza hili jambo, wazoefu wa hija wanaitwa hao wazoefu wa hija. Na ibada hii haina uzoefu bwana, kila siku uende kama ndo hija yako ya kwanza, wa ila utarudi patupu. Sasa wale wenyeji wanakwenda zao Maka kwa ajili ya tawafu, wageni wanawafuata. Kuna wageni huwafuata. Tumewaambia watu na tunarudia kusema, kulna tikraran wa miraran wa qala ghairuna, kitu kikubwa kule Maka ni kusikiliza viongozi. Safari ya Maka sio kama kwenda Dubai, kwenda London, la. Safari ile ni kusikiliza kiongozi anavyokuambia, na kusikiliza kiongozi ndiyo sunna ya Uislamu. Uislamu umetuamsha kusikiliza viongozi wetu. Sasa kuna watu viongozi wanakwenda Maka siku ya mwezi 10, wageni wanawafuata. Mmoja kati ya wageni ni mzee wa Chalinze, akawafuata wenyeji. Yule mtu wa Chalinze ni mtu mzima, umri wake kama babangu hapa. Akatembea mpaka Maka kule, kufika Mharamu, wameingia kwenye tawafu, wakapoteana. Akabaki peke yake, hajui mahala pa kuanzia. Na pale Saudia, ili angalau uishi kwa raha, ujue moja kati ya lugha tatu au zote, ujue Kiingereza, ujue Kiarabu vizuri, au ujue kile Kiurdu.
Kipakistani kule nini, kwa sababu watumishi wengi ni wa Pakistani na Wahindi. Usipojua lugha hizi, unajua Kinyamwezi tu kama mimi na Kimatumbi na Kipare, utapata dhiki baadhi ya maeneo. Baba yangu hajui lugha yote kati ya hizi tatu na kapotea. Akiangalia watu ni ihramu, tunguo nyeupe fi kulli makani. Na angalia watu hana anomjua. Anakumbuka hotelini ni wapi. Akaamua kurudi hotelini kulala. Kwa hivyo hakuja Mina. Na kuja Mina ni wajibu. Ibada ina arkanu na ina wajibatu. Kukaa Mina sio khiari. Tumemtafuta hajarudi, si lazima tukae pale Mina. Siku ya tatu tumerudi Makka, nimemkuta katulia hotelini kitandani kalala, bardan wa salaman ala Ibrahim. Na Mina hakuja. Nimemuuliza, ya hadha, kwa nini hukuja Mina? Sema shekhe, nilipotea. Nikamwambia usijali, kuna badilu. Ukiwa hukukaa Mina kuna badili. Badili yake ni kuchinja mbuzi. Unabidi uchinje mbuzi ili kutimiza huu wajibu. Ambia shekhe, sina pesa hata senti 5. Nikamwambia usijali, badala ya ukikosa mbuzi, Mungu kaweka kitu kingine. Fasiyamu thalathatu ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila. Si umekosa mbuzi na hela una, utatakiwa kufunga siku 3 hapa Makka, na ukifika Chalinze ufunge siku 7, jumla ziwe 10. Anaambia shekhe, umri huu nafunga Ramadhani yenyewe mimi inanishinda, tafunga vipi sasa? Sasa yakaja maneno ndo muradi wa kutoa hichi kisa. Anaambia shekhe, ina maana si wazee tukuja huku Maka Mungu hatuhurumii? Mungu hahurumii hata wazee huku. Kwanza tumepotea, halafu la pili sina pesa nakandamizwa, sasa funga. Mimi ningejua kuna haya huku nisingekuja. Wallahi amesema maneno haya kunambia mimi, ningejua nisingekuja. Wabitali nikitoka huku nikifika nyumbani Chalinze ndawaambia wanangu wote msende Maka, kwa sababu kule Maka watu hawahurumiwi. Sasa wageni wa Mungu nauza, alikwenda na imani huyu kule? Basi mimi nikawachana naye, nakuacha na jambo lako. Haya, siku ya pili tumeamka Maka hoteli, kamsalimia, namuona mnyonge, anambia mzee vipi? Anambia nimefunga bwana, utagombana na Mungu utamweza? Anambia mie, utagombana na Mungu utamweza wapi? Nimeamua bora nifunge tu. Nikamwambia namshukuru Mungu kukupa ilhamu hiyo, angalau kakupa ilhamu, umejua huwezi kugombana naye. Ilmu nzuri, endelea kufunga. Wabitali ufute yale maneno uliyosema jana kwamba ningejua nisingekuja, yafute, kwa sababu hayo yanapalilia ugomvi mkubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu sio mjinga kukuleta huku, ana waja wake chungu mzima wanataka kuja huku na hawajapata nafasi. Kwa nini kakuleta wewe? Wewe nani kwani? Anta man bihaqi llahi alaik. Umefanyaje mpaka Mungu akuleta huku? Kwani unakuja kumkufuru Maka? Bora ungekufuru Chalinze. Chalinze kakufuru, unakufuru huku, alafu mahala kuna samehewa dhambi unakuja jichuma huku huku. Amba shekhe, nitafunga bwana, mimi kugombana naye siwezi, kugombana na Mungu siwezi kabisa, na umri huu bora nifunge tu. Jamani, twendeni Maka na kitu kinaitwa imani. Mnanifahamu? Imani ndio itakayotusaidia. Ukienda huna imani utarudi hapa umeangamia tu, huna ulilopata. Na kitu cha tatu, sitaki kutoilisha muda wenu. Hija ina nguzo, ina wajibatu, ina sunanu na ina makruhatu na ina muharramatu. Na hayo yote tutaambiwa inshallah, yote mtaambiwa, msiwe na wasiwasi. Nyongeza yangu mimi ni kuwajulisha 95% mpaka ya ibada ya hija ni matendo na sio maneno. Ibada ya hija muijue, 95% af'alun la aqwal, ni matendo sio kusema. Hapa simaanishi msiseme. Tuna hadithi pia katika Sunanul Kubra al-Imamu al-Baihaqi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innama ju'ila at-tawafu was-sa'yu wa Muzdalifa wa Mina liiqamati dhikrillah. Imewekwa tawafu, imewekwa sa'i, kumewekwa Mina kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika shughuli zako zote ziambatane na kumtaja Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mengine ni matendo. Unaweza usiseme sana katika amakin, lakini sana ukafanya matendo. Kwa mfano kwenye tawafu, Kwenye tawafu hatuna jambo kubwa la maneno pale. Tunayo sunna inaitwa istilamul hajar, sio? Ni kulipa heshima Hajar al-Aswad. Na ulama wetu wa Muhammad bin Dinari anasema, Muhammad bin Dinari tabi'iyun jalil, anasema lile Hajar al-Aswad limewekwa na Mungu pale kwa ajili ya kusajili majina ya wanaotembelea nyumba ya Mungu pale. Ukienda ukitoa heshima yako pale, unaandikwa na fulani amefika hapa, ni ushahidi wako siku ya Kiyama. Kwa wakati wa Islam pale ni kuinua mkono na ukaubusu, kisha kuna kusema bismillahi Allahu akbar, sio? Allahu akbar walillahi alhamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama tuhibbu ya rabbana wa tarda. Yako maneno hayo, hayo ni sunna. Si kama mtu asiposema hayo ndio hija haikusuhi, la, ni sunna. Tuna sunna nyingine pale kwenye Al-Kaaba, istilamu rukni al-yamani. Al-Kaaba ina nguzo nne, mahujaji wa Mungu wengine mmeshakwenda mnajua. Na zile nguzo kila moja ina jina isipokuwa nguzo moja haina. Kuna nguzo inaitwa ruknu Sham, ruknu Sham. Kuna nguzo ya pili inaitwa ruknu al-Iraqi, na nguzo ya tatu inaitwa ruknu al-Yamani. Halafu nguzo ya nne haikupewa jina kwa sababu ndiyo kwenye Hajar al-Aswad. Kwa hiyo ingetokea iltibasi ya Haj akifika kwenye Hajar al-Aswad. Lakini ulama kama Imam al-Baghawi atuambia ingepewa jina hiyo nguzo iliyopo Hajar ingeitwa ruknu Umman, ingeitwa ruknu Umman. Haikupewa hili jina kwa sababu ya kuondoa iltibas. Sasa ukifika ruknu al-Yamani pia kuna istilamu kama ulivyofanya pale kwenye Hajar al-Aswad, na dua inaanza hapo, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina adhaba. Na hiyo dua pia ni sunna, si kama kwamba usiposema hiyo dua tawafu haikusihi. Tawafu inasihi kwa mujarradi wa kuzunguka tu Kaaba. Ukizunguka Kaaba mara saba, hata kama hukusema chochote, tawafu yako ni sahihi. Uakidu almas'ala, 95% ya ibada ya hija ni nini mahujaji? Ni vitendo na sio maneno. Lakini sasa kwa kuwa tunataka tujaze mifuko, tunataka mabegi yetu ya thawabu yaimarike, sio? Kila utakachofundishwa kusema, tafadhali sema ili urudi umefaidika. Urudi umefaidika. Kwa hiyo nitaka nukta hii ijulikane kama ibada hii zaidi ni matendo na sio maneno. Kitu cha mwisho pengine nifanye kitu cha mwisho. Mahujaji wenzangu, kuna jambo limeingia duniani hapa kama neema, sasa limegeuka kuwa nikma. Tahawalat min ni'ma ila nikma. Ni hizi simu. Unajua Mungu siku hizi, zama hizi, anaendelea kutuwekea aina nyingi mno za uwepesi kwenye ibada. Sisi sasa badala ya uwepesi utusaidie, ndio tunaacha ibada. Yalokuja kutusaidia ibada kuwa rahisi, tunayatumia kuacha ibada au kuivuruga ibada yenyewe. Fa ala sabili almithali, wengine mnajua na umri wenu miaka 60 au 70 kuanzia huko kwenda nyuma huko, mtu wa Kigoma kwa mfano anapokwenda hija lazima aondoke miezi 4 mpaka 5 kabla, kwa sababu ana safari ya treni la gari moshi lile, sio mpaka aitafute Dar es Salaam. Na wengine wakija kwa miguu, zamani hata ile treni pia halikuwepo, wakiliwa na simba mabarabarani huko, wanakuja zao kuitafuta Dar es Salaam hii kwa miguu, mwezi mmoja miwili kwa mguu, wengine wanafia njiani. Watu zamani wakienda hija wanahusia kabisa kwa kutaraji pengine nisirudi. Akifika Dar es Salaam hapa hakuna ndege idhidhak, mafi taira, inabidi apande majahazi. Zamani ni majahazi, hakuna ndege hata hii. Wazee wetu wamesafiri kwa majahazi kuitafuta Jidda kwa jahazi, mawimbi, tabu za baharini, wanakwenda zao kumtafuta Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Safari hiyo mpaka Jidda, kutoka Jidda mpaka Makka masafa shwia, hakuna gari. Ukifika Makka Jidda unatoka jahazini, inabidi uingie kwa upande punda, au umebahatika utapanda farasi, kuna nyumbu. Yule mwenye uwezo sana atapanda ngamia. Yakulu Maulana wal khayla wal hamira wal baghira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Zamani ni punda, kupanda punda, na ni kupanda milima na kushuka.
Makkatul Mukarrama ardhun sakhrawiya, ni milima kila kona, ni kupanda na kushuka, unaitafuta Makka taabani. Uzito huo leo mnao? Uzito huo uko wapi? Saizi ikifika siku kama ni Dubai, unapanda zako ndege, unakaa na mukaifu, unafunguliwa, unakaa, unabadilisha mwenyewe hewa. Haya, moja kwa moja mpaka Jidda. Ukifika Jidda utakuta mabasi ya kisasa kabisa yalowekwa. Unaingia kwenye basi na air condition na vyakula mtapewa. Haya, ukifika Makka unafikia hotelini. Pengine litakalo kushughulisha ni kwamba hotelini hutokaa chumba cha peke yako. Ghalib mahujaji hukaa chumba kimoja, wanne, watatu, mara nyingine mpaka watano. Pengine hilo litakushughulisha, lakini ukishughulika na hilo tutashangaa, kwa sababu hapa mmekaa wangapi kwani? Ibada ya hija ni kujifunza uvumilivu, kujifunza kuishi na wenzio.